Fungua ubongo, pata maarifa, punchline tens nondo, elimu inafika. Hili ni darasa burudani, kapteni na gawa bure. I'm doing for my fans, karibu Kijiwe Shule. Naitwa Dutch Machine, nyuma ya kamera I got my boy Genius. Enjoy the show. Nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
Ni kweli. Ni kweli hapo.
Mi nalinga na miguu, so natembelea dundo.
Natembelea dundo.
Sasa naanza taratibu ili unipe maana kiwepesi.
Ndio, ni kweli kamanda.
Nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
Ni kweli. Na hapo pia unaposema kuhusu kutembelea nyoka, unatembelea tumbo, ni sahihi kamanda yangu. Au
Yaani kwamba nikikujua nyoka utatembelea tumbo, unaweza ukaelezea vipi, yani ukatupa maana.
yaani kimfano kihalisia ile zaidi, au sio bwana? Kwa sababu ukikuwa nyoka lazima utembelee tumbo kwa sababu ana miguu, au sio bwana? Ile ukiangalia riziki anaipata vile vile japo ana miguu kwa ajili ya kutafuta kamanda yangu.
Asante. Sasa mstari unasema hivi, nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
Ndio. Kwa hapo kidogo of course kamanda yangu, sababu nimekaa Chuga sana, mimi maskani ni Chuga kabisa. Pande za Ngalimi nguzo mbili, mimi ndo sahihi.
Anyway, sasa nisikilize, mstari wa pili unasemaje?
Ndio.
Mi naringa na miguu, so natembelea dundo.
Ni kweli. Unaringa kwa miguu unatembelea dundo. Ah, ni kweli chali yangu, lakini kwa hapo ukiangalia kweli mkali wangu sikufichi. Kwa mistari hiyo dingi mimi mwenyewe nimekubali sana dingi lai. Kama hivi unavyoniona hapa Bongo ndo nimesororoka hapa, sina nani, sina ramani ya aina yoyote kazi zaidi ya kazi ya mazege. Ila kamanda yangu.
Sasa unasikia mjomba? Fanya hivi.
Ndio afisa yangu.
Komaa sana, chochote ni kitu, au sio?
Ni kweli kamanda. Ni kweli kweli.
Uko kwenye zege ili na wewe utembelee dundo.
Nitembelee dundo, ni kweli.
Na ukishamjua mtu nyoka atatembelea nini?
Atatembelea tumbo baba.
Tumbo. Imeisha hiyo.
Wali pisi kamanda yangu.
Haina noma. Yaani nikikujua nyoka utatembelea tumbo kwa wewe.
Utatembelea tumbo.
Sogea kidogo mwanangu, usiogope mic ili kusudi
Ah, siogopi mike kwa sababu ngoja kwanza nisiweke sababu, maana sababu inakuwaga sio vizuri.
au sijali. Ila nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
Unaona, inakuwaga utatembelea tumbo.
Yeah.
Ni pale unaweza ukawa una mtu yoyote ambaye anaweza akawa ni mbaya kwako, si ndio?
Yeah, sahihi.
Lakini unapokuwa umeshamtambua kwamba huyu ni mbaya, kwa hiyo kuna namna ambapo unajiepusha naye ili wewe usije ukaingia katika mitego yake, unaona, ambao aka nani akakuharibia mazingira yako.
Yeah. Umetisha, umetisha. Nimekuelewa vizuri. Hasa hapo mstari wa kumalizia unasema mimi naringa na miguu so natembelea dundo.
Maana kwamba hapo kusema kwamba mi nalinga na dundo, unaona, na maana tayari pale unapokuwa umeshafika hatua fulani kwamba tayari mimi siko chini tena, unaona.
Yeah.
Na maana kama mimi nilikuwa ninatembea niko peku, yani kwa mfano hapa nafanya biashara, nipo kwenye, nilikuwa nauza labda karanga, tayari nimepata uwezo tena wa kuuza hapa, unaona.
Ndio. Leo na asante.
Na maana nikitoka hapa kuna hatua nyingine tena nitakuwa nayo.
Yeah. Bwana umetisha ndugu yangu. Nikikujua nyoka utatembelea tumbo. Mimi naringa na miguu so natembelea dundo. Sasa ili uweze kufafanua kirahisi nisikupeleke haraka haraka. Nikikujua nyoka utatembelea tumbo. Tuanzie hapo.
Kwa hapo hivi sijaelewa yaani
Yaani utoe maana kwamba huyu rapa alijaribu kuongea nini kwamba nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
bali ila wewe mwenye miguu.
Au unataka niumalize wote ili ufafanue kirahisi? Okay. Nikikujua nyoka utatembelea tumbo. Mimi naringa na miguu so natembelea dundo.
Da, majibu mwanangu ni magumu.
Ndio maana nilikuanzia mmoja mmoja, labda utaweza vizuri. Kwamba nikikujua nyoka utatembelea tumbo. Ukianzia hapo. Nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
Hayo majibu yako kidogo,
Basi hilo tuliache, twende huko labda ujaribu. Mimi naringa na miguu so natembelea dundo.
mbona kote majibu yenyewe hayo.
Basi nimekuacha na homework, usijali. Nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
Yaani hapa, yaani kwamba nikikujua mnafiki,
Labda hapo unaelewa nini yani? Yeah,
yaani umeisha kujua mnafiki,
Yeah. Sasa hii unakuja vizuri kabisa.
tuseme vipi hapa?
Utapata shida.
Imeisha hiyo.
Au sio?
Sasa namalizia hapo. Mimi naringa na miguu, so natembelea dundo.
Mimi nalinga na miguu.
So natembelea dundo.
Mimi nalinga na miguu, so natembelea
Dundo. Pagumu hapo.
hapo japokuwa nataka kuja yani.
Inakuja no, wewe skoti tu kwa sababu mpaka hapo umenifurahisha ile ya kwanza tu. Sio kwamba umetumia sekunde nyingi, ile umeongea kitu cha maana sana yani, ambacho mpaka sasa hizi nilikuwa bado sijakutana nacho. Yeah.
Mimi natembelea miguu.
Mimi naringa na miguu, so natembelea dundo.
I say. Maana naiona lakini nashindwa kuitengeneza.
Lakini umejitahidi. Mimi niseme tu asante ndugu yangu.
Au sio?
Mimi naringa na miguu, so natembelea dundo.
Nikikujua nyoka,
Utatembelea tumbo.
mi naringa na miguu.
So natembelea dundo.
Ah, kwa alimaanisha hivyo. Yaani yeye akishakujua wewe, anajua kwamba utakuwa unajua tayari kwamba huyu jamaa namsema lakini ananijua. Kwa hiyo utakuwa una, yaani kama unahangaika, utakuwa yani unahangaika.
Yeah.
Afu yeye huku sikashakujua atakuwa hapo anadunda.
Au sio?
Eh.
Umejitahidi, sio mbaya. Mimi nashukuru ndugu yangu. Shukrani sana ise. Nikikujua nyoka utatembelea tumbo. Hapo alikuwa na maana gani?
Hapo mwanangu, sijui alikuwa na maana gani.
Ah, yani umeshindwa hata kujaribu kufikiria kidogo?
Hata
Haya sasa mimi naringa na miguu, so natembelea dundo.
kufikiria kwake ndugu yangu, hiyo swali gumu,
Kwamba mimi naringa na miguu, so natembelea dundo, nayo ngumu hapo.
si ndio?
Kweli?
Eh.
Sasa mimi nakuachia homework, hebu nenda kafanyie kazi kwanza. Sawa? Kwamba nikikujua nyoka utatembelea tumbo. Mimi naringa na miguu, so natembelea dundo. Kwamba huyo msanii au huyo rapper alikuwa na maana gani? Fanya hivyo basi. Au unasemaje?
Labda huyo msanii labda alikuwa kama kuna mwenzio fulani hivyo, alikuwa kama anagombana nayo hivi, alikuwa haelewani vizuri.
Sahihi.
Eh.
Umetisha. Sio mbaya, unaona umejaribu. Oya, mawazo yako yanaheshimiwa mwanangu. Mimi naringa na miguu, so natembelea dundo. Nikikujua nyoka utatembelea tumbo. Labda tuanzie hapo.
Ukitembelea
Nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
hapo mjomba, hapo umeweka mabaya hapo kweli. Hapo hata jibu lenyewe pia nalikosa kulijibu.
Na kusema kwamba mimi naringa na miguu, so natembelea dundo.
Maanake nini? Yaani inamaanisha yani kwamba kuna vitu viwili hapo ninavyofikiria.
Yeah.
Kwa sasa swala hilo lilongea wewe kuna maanisha kuna sijui, lakini kwa fikira ninavyofikiria mimi.
Mawazo yako hayapingwi ndugu yangu.
Maana mawazo yangu mimi ninavyofikiria ni maana yake ni sawa sana mtu ambaye kwamba anakutolea fumbo hilo.
Sahihi.
Fumbo hilo maana yake kwamba usije ukamdharau mtu so umeona, au ukiwa una kazi au una gari sawa, una kila sababu, usije ukamwona uko kwenye gari au pikipiki ukamdharau yule mtu mpita njia au barabarani.
Yeah, sahihi. Sawa sawa.
Au hilo kwangu mimi nimefikiria. Sasa sijui kwa nyinyi wenyewe ambao mtaweza
No. Sisi tunataka tujifunze kupitia kwako wewe. Pia mawazo yako tunayapata, tunachukua na mawazo mengine, afu tunaona pale tunapofikia. Labda mimi niseme asante ndugu yangu, tuendelee kujenga taifa, au sio?
hamna.
Na kazi iendelee.
Nikikujua nyoka utatembelea tumbo.
Kwa hapo tu, hebu jaribu kwanza mdogo wangu kwanza, maana kichwa chako bado kinadai hicho, kina chaji ya kutosha.
Hiyo naona swali gumu kwangu.
Tumalize hii. Mimi naringa na miguu, so natembelea dundo.
Usilinge kabla hujafa hujaumbika.
Na hii hapa ni faida. Sishindi vita kwa panga, I'm using my natural finger. Na thamani zaidi ya mimba kama Konde na Sindimba na show love kwa wana wachawi na Tanga. Panchi zangu za maana, waganga Sumbawanga. Ciao.